Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota kwa Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekidani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bosi wa Diamond ambaye ni CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Sallam SK, kuachana makavu klabu ya Young African. Hii ni baada ya klabu hiyo bana kuendelea kujipiga kifua na kujipa umwamba. Hii ni baada ya miongoni mwa wasanii wote hapa Tanzania imeonekana kwamba wapo kwenye klabu hiyo katika swala zima la kuisupport hiyo klabu ya Young African na kuonekana kwamba ndio klabu kubwa, lakini pia ndio klabu bora Afrika na Tanzania. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bosi wa Diamond, hapa namzungumzia mzee mzima Sallam SK bana, ameachia bonge moja la caption ambayo imeonekana kwamba kama vile ametupa kidongo hivi kwa klabu ya Young African kwa kusema ya kwamba Young African msione ya kwamba mmemweza Diamond kwa sababu Diamond sio mshabiki wa mipira na msiwe mnamvalisha hayo majenzi yenu ambayo yana muonekano kama wakanga, kwa sababu Diamond sio mshabiki wa mipira, yuko Yanga kimaslahi tu. Ni kauli ambayo ameizungumza bosi wa CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Sallam SK akiwatahadharisha Young African kwa kile ambacho kinaonekana kwamba kama vile wanajipiga kifua hivi kwa kuonekana kwamba Diamond wamemudu, na Sallam SK kuweka wazi kusema kwamba Diamond bana sio mshabiki wa mipira ila yuko Yanga kimaslahi, wasimvalishe majezi yao ambayo yenye muonekano wa kanga. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana mzee mzima Sallam SK, maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wamemrushia maneno Sallam SK kwa kusema kwamba Sallam SK bana huenda kalaba yeye ni mshabiki wa Simba, kwa hiyo anahisi kwamba Diamond kuwepo hapo Yanga kama vile Yanga wanafaidi sana. Alitamani Diamond aendelee kuwa Simba kwa sababu wakati Diamond yuko Simba, Sallam SK hakuwahi kuzungumza chochote kuhusiana na Diamond Platnumz kuwepo hapo Simba wala kuzungumza kwa kauli hii ambayo ameizungumza. Kweli ni kwamba hiki ambacho anakifanya Sallam SK sio kitu kizuri. Kama anaona kwamba Diamond ni miongoni mwa watu wakubwa hapa duniani, miongoni mwa watu wakubwa hapa Tanzania, basi amuondoe Yanga kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko Diamond. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho amekizungumza Sallam SK ambaye ni bosi wa mzee mzima Diamond. Sasa ikumbuke kwamba siku ya juzi bana Diamond alikuwa akifanya interview na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, huku ikionekana amevalia jezi ya Yanga na kuipa sifa sana Yanga na kutoboa siri kusema kwamba sababu ambayo imemfanya yeye kuondoka Simba kuhamia Yanga sio bwana mkubwa Haji Sunday Manara kama maneno ambavyo yalikuwa yakizungumzwa kwa mitandao ya kijamii. Kitu ambacho Diamond alizungumza ni kwamba kilichomfanya yeye kuondoka Simba kuhamia Young African ni kufata masuala ya ubingwa, kwa sababu yeye bwana kama mshabiki hawezi kuwa anaumia roho kila siku wakati klabu bora ipo, kwa maana kwamba Yanga ndio klabu bora hivi sasa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndio maana aliamua kushift kuondoka Simba Sports Club na kuhamia Yanga. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki wa Simba walizungumza mambo mengi sana kwa mtandao wa kijamii, kumwambia Diamond Platnumz, kumwambia kwamba kama ameamua kuondoka Simba kuhamia Yanga, basi hata lile jina la Diamond anajiita Simba basi ingebidi ajifute, kwa maana kwamba atafute jina lingine ambalo litamwakilisha, kwa sababu kuwa Yanga alafu yeye kujiita Simba ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kama vile unafiki hivi. Kwa hiyo Diamond imeonekana kwamba kama vile ana unafiki fulani ambao anao, na ndio kile ambacho mashabiki wa Simba wamekiunga mkono ambacho alizungumza mzee mzima Sallam SK kusema kwamba Diamond yuko Yanga kimaslahi tu, lakini yeye sio mshabiki wa timu hiyo, kwa sababu hata jina ambalo anajiita ni Simba wakati yuko Yanga. Sasa unawezaje kujiita wewe Simba wakati uko Yanga? Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza bosi wa Diamond mzee mzima Sallam SK yuko sahihi bwana, Diamond yuko Yanga kimaslahi. Hata kipindi kile ambacho Yanga amemvuta Diamond pale Yanga, I mean, mwaka jana wakati wa Yanga Day, ilionekana kwamba Diamond alienda kutumbuiza kwenye jukwaa la Yanga. Diamond alizungumziwa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba alienda kufanya show bure, lakini za chini ya kapeti zilieleza kwamba Diamond bwana alipwa zaidi ya shilingi milioni 120. Kwa hiyo hakwenda Yanga bure, kwa maana kwamba Diamond bwana yeye ni mfanyabiashara, kwa hiyo ni ngumu sana kwenda kufanya kazi na klabu au kufanya kazi na kampuni yoyote ile alafu iwe bure. Kwa hiyo Diamond ile ni taasisi bwana. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Yanga wapo na Diamond kimaslahi tu na wala Diamond haishabiki Young Africa. Na hata mwaka huu bwana kwenye hii Yanga Day inaonekana kwamba Diamond ndio msanii mkubwa ambaye atakayeenda kupanda kwenye stage za Yanga kwenye hiyo Yanga Day ili kutumbuiza. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu ya haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Sasa baadhi ya mashabiki bwana wamezungumza mambo mengi sana ambao wao hawapo pande yoyote ile, hawapo pande ya Simba wala hawapo pande ya Yanga. Wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea hapa Tanzania, wasanii wetu wa Tanzania bwana Wapo kimaslahi tu. Huwezi kusema ya kwamba eti wasanii wapo kwenye klabu fulani lengo na nia eti kuishabikia hiyo klabu, uongo. Wapo hapo kwa ajili ya maslahi. Na hata Alikiba bana yuko Simba kwa ajili tu ya maslahi. Kama ingekuwa yuko Simba kutoka damuni, kutoka moyoni, angeenda kufanya show bull, lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba hawa wasanii wote wanapopanda stejini kwenye hizi Simba pamoja na Yanga Day huwa wanapewa pesa nyingi sana ili kutengeneza mazingira ya kuleta ile motivation ya kuleta mashabiki uwanjani, kwa sababu mashabiki huwa wanakuja uwanjani sio tu kwa ajili ya Simba Day, ila pia wanakwenda uwanjani kwa ajili ya kucheki wasanii. Hata pia kwenye upande wa Yanga nao hivyo hivyo, mashabiki huwa wanaenda uwanjani sio tu kwa ajili ya Yanga Day, ila wanakwenda kwa ajili ya kuangalia wasanii. Kwa hiyo uwepo wa wasanii inaleta chachu kama vile kufanya ile motivation ya mashabiki kujaa uwanjani. Kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kuambia hawa wasanii wasiwe watu wa kuzungumza kuonekana kwamba labda sijui wana mapenzi ya timu. Hapana, ila wapo kwa ajili ya maslahi. Hawa sio kama mashabiki. Mashabiki ndio watu pekee ambao huwa wanaipenda timu kutoka moyoni, kwa sababu wao sio swala la pesa, ila wanachoenda kushabikia pale ni yale mapenzi ya timu kutoka moyoni. Ndio maana mashabiki wanaweza wakaifuata timu hata iende wapi kwa gharama zao wao mfukoni, lakini hawa wasanii bana huwa wanakwenda kwenye hizi timu kimaslahi. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao hawapo kwenye side yoyote, ila hawapo kwenye side ya Simba wala hawapo kwenye side ya Yanga. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, mzee mzima Sallam SK ameamua kutoboa siri na kuvunja ukimya juu hiki ambacho kinaendelea na kuambia Yanga ya kwamba Diamond bana sio shabiki wa Yanga, Diamond yuko Yanga kimaslahi, wasimvalishe mijezi yao hiyo yenye muonekano wa vitenge. Ni kauli ambazo amezungumza bosi wa Diamond mzee mzima Sallam SK na kuweka wazi kusema kwamba wasimtese na kumsumbua msanii wao endapo kama pale ambapo itakapokuwa imefikia swala la Diamond kukamilisha kile ambacho wanakitaka, wamlipe stahiki zake, Diamond aendelee kufanya mambo yake, lakini wasitengeneze mazingira ya kujifanya kwamba kama vile Diamond ndio msanii wa kwao. Ni kitu ambacho amekizungumza mzee mzima Sallam SK kama nilivyokusogezea hapo mwanzo hii update. Una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza mzee mzima Sallam SK? Unadhani kwamba Diamond Platnumz ni kweli anaipenda Yanga kutoka moyoni au ni kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya mashabiki kwamba Diamond yuko Yanga kimaslahi kama bosi wake alivyozungumza? Hem, drop ya comment hapo chini juu ya kile ambacho nimekusogezea. Una nini ambacho unakiamini juu haya ambayo nimekusogezea? Ukidrop ya comment hapo chini tutapitana na video. I hope you enjoy mwanzo mpaka kufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.